Sits. Let's take a look at what really people have to say from Rift Valley, where our reporter Elvis Kosgey now joins us live, given that most of these MPs who are currently under fire from the Jubilee Party come from the Rift Valley region. Elvis, good afternoon.
Good afternoon, Akisa. We have mixed reactions here in Eldoret town, Uasin Gishu County, where a good number of residents here in Uasin Gishu, they think specifically Tiren, Moiben Member of Parliament Silas Tiren, who was dethroned today by the majority of legislators today in Parliament. They think that it's unfair for him because they elected the Member of Parliament on platform that is going to Parliament to represent the interest of people of Moiben and Uasin Gishu County at large. Na labda niweze kusikia tu maoni yenyu. Umeweza kusikia kwamba Mheshimiwa Tiren pamoja na Keter, Kangogo Bowen na Gakuya hivi leo wameondolewa kwenye kamati za bunge. Wewe kama mkazi wa kaunti ya Uasin Gishu, maoni yako ni yapi?
Mimi kulingana na maoni yangu ni kwamba ni kama rais na kama serikali inachukua tu nguvu ama rais ametumia nguvu zake kwa kuwatoa wale, lakini kwa sababu walipigiwa kura na wakapitishwa kuwa wasimame kuwa wawe katika kile kikundi kile kikundi ili wasimame kwa kile kikundi. So yangu tu rais ametumia nguvu zake, lakini hajafuata utaratibu ambao unahitajika.
Wanakuita nani? Unadhani kwamba pamekuwa na usawa leo penye kuweza kuwatimua wale wabunge?
Hapana, hapo naona kwanza sisi kama wakaaji wa Uasin Gishu kwanza tumepokea ujumbe kwa mshtuko sana na imetuumiza sana, kwa sababu tunaona rais ni kama kuna vile angekubali vile mahakama ilikuwa imeamua iende polepole, alafu kusudi iweze kuangalia hiyo maneno, lakini sisi tumestuka sana kushangaa tena wametolewa na walikuwa wamechaguliwa. Hiyo ndio wasiwasi wetu.
Ndio.
Yeah.
Wewe unasemaje bwana?
Hiyo ni kama mimi ningependa kusema ni kama watu wameanza kutunyanyasa sisi watu wa chini. Juu jamaa alipigiwa kura on the ground, MPs voted for him, he was accepted by the people and then he's supposed to serve rather than president using his power to intimidate them na kutumia watu wengine ili wakuje kuwatoa. Si vema sana. Ni hivyo tu.
Akisa, you've heard from section of Uasin Gishu County residents, and I told you earlier, they think that it's only unfair because like Tiren, who's the member of parliament of Moiben constituency, went to parliament to represent farmers, not only in Moiben constituency, but also in Uasin Gishu County. But it's a small matter of the remaining days where we will know or it will determine the new vice chairpersons of those committees in parliament. Akisa.
Elvis Kosgey joining us there live from the county of Uasin Gishu, and still on the